Nimemuona Sheikh Msafiri,
Yumo.
yeye ni msomi zaidi yangu. Kama hajatoka nitamuomba aje azungumze na Waislamu wa Masjid Falahi. Kama hajatoka, nimemuona, ninamuomba. Naam, kaishatoka? Naam, kaishatoka? Haya, inshallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu, kama alivyosema kiongozi wetu, shekhe wetu Sheikh Majaliwa, hakika khutba aliyozungumza shekhe wetu Sheikh Alfani, Mwenyezi Mungu aijalie khutba hii iwe ni katika mizani yake ya kheri siku ya Kiyama. Kazungumza nukta muhimu nyingi, muhimu sana, muhimu ambazo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuishike khutba hii. Unajua ukweli ni kitu kizuri, na huu ukweli ndio watu wengi hawaupendi kama Qurani inavyorekodi. Sasa haya aliyoyazungumza hapa ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu. Ijumaa iliyopita nilikuwa pale msikiti mkuu pale, nilikuwa na khutba pale na Sheikh Alfani alifanya taaliq ya ile khutba. Kusema kweli tumefilisika kiukweli, Waislamu sio, tumekuwa sio wa kweli, na hapo tumefeli. Kwa hiyo ukitizama hii hutuba yote mwanzo mpaka mwisho inatutaka tuwe wa kweli basi. Sawa, mimi nishike moja katika mengi aliyoyasema, nishike moja tu nikae chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia laqad ji'nakum bilhaq, nyinyi umati Muhammad, nyinyi tumekuleteeni ukweli. Tumekuleteeni nini? Ukweli. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi katika nyinyi umati Muhammad ukweli huwa mnachukia mkiambiwa. Sheikh Alfani, nikumbushe ni sura gani? Surati Zukhruf kama 78. 78. Mungu anasema tumeletewa ukweli, lakini huo ukweli huo, sawa, huo ukweli watu wengi huwa wakiambiwa ukweli wanachukia, na wengi hawataki kusema ukweli. Aktharakum, wengi wenu, ina maana kundi dogo sana ndio huwa linakubali kusema ukweli na kuambiwa ni kundi dogo. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Fath aya 28 anafafanua ukweli huu, anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini haq.
Alhaq.
Kumbe hii dini aliyotumwa Mtume Muhammad ni dini ya kusema kweli.
Kweli.
Sasa sisi tumefeli na haya ukiyasema unachukiwa, kwa sababu kundi kubwa halitaki kuambiwa nini? Ukweli. Kwa hiyo kama kundi kubwa halitaki kuambiwa ukweli, tusiseme ukweli kwa sababu kundi kubwa linachukia. Naombeni mniambie, tuseme tusiseme?
Tuseme. Tuseme.
Tuseme. Tumechofeli cha kwanza katika aliyozungumza hapa ni umoja wa Kiislamu. Waislamu tunajitahidi tuwe wamoja. Waislamu tuwe wamoja. Waislamu tukiwa mimi nitatoa kwa mifano. Nitatoa kwa mifano. Waislamu tukiwa wamoja, ule umoja wetu ule, mfano tatizo hili lilikuwa linazungumzwa hapa ni swala la siku hii moja.
Moja.
Lakini tukiwa wamoja ni swala la siku. Waislamu kutokuwa kitu kimoja ni utaratibu wa Firauni. Tumeelewana vizuri?
No.
Na Qur'ani imetukataza kuiga mila ambazo sio sahihi. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum.
Milla.
Qur'ani imetuambia jamani, muwe na tahadhari, Mayahudi na Manasara hawatoridhika mpaka wahakikishe mnafata mila Zao. Na sisi tumekatazwa tusifati mila zao kina nani? Za Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo na Firauni anasema inna Firauna ala fil ardhi, Firauni alifanya kibri katika hii ardhi, wajaala ahlaha shiyaa. Aya ya 4 surati Al-Qasas. Aya ya 4 surati Qasas. Firauni alichokifanya yeye ni kuwagawa watu makundi makundi, watu wake, kundi hili, kundi hili, kundi hili, kundi hilo. Uislamu ukaja kusema hapana, hiyo ni sera ya nani?
Ya Firaun.
Ya Firauni. Watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, ili msiende sawa na Firauni kuwa makundi makundi, Waislamu muwe kitu.
Wala tafarraqu.
Nikasema ndio maana Waislamu ukisoma katika madhhabu ya Imam Shafi, hata Ijumaa kwenye mji inatakiwa iwe moja.
Moja.
Ikijaa ile Ijumaa ndio ifunguliwe Ijumaa nyingine, na ikijaa na ile ifunguliwe Ijumaa nyingine, kwa utaratibu huo huo. Lengo, japo kuna kauli zingine zipo, lakini lengo ilikuwa inaangaliwa ule umoja. Waislamu wakiwa sehemu moja wakafanya jambo kwa pamoja, hata ile michango itapatikana kiango kikubwa.
Kubwa. Tayib.
Tuko pamoja? Ndio nikagusia hata hizi swala zetu za Idi zinafaa ziwe sehemu moja, alafu wao watu wana malengo haya mamoja.
Moja. Tayib. Moja.
Ile mahadi tunaweza kuifanya ikawa tunalisha mwaka mzima. Mfano watu wa Shinyanga nzima wakusanyike sehemu moja, waambiwe kuhusu umuhimu wa kuchangia katika elimu ya dini, alafu tuchangishe pesa zetu tuzipeleke pale. Tutakuwa tuna haja ya kwenda kuomba kila siku Waislamu.
Amna.
Kwa nini tunashindwa kuwa na fikra hizi? Kwa hiyo mmoja katika hutuba aliyozungumza hapa, tumefeli kwa sababu sio hatuko pamoja. Waislamu tukijitahidi, siku tukilijua hili, Qur'ani hamna sehemu iliyotuambia tukae makundi makundi, hapana. Qur'ani sehemu yote imesema Waislamu wakusanyike mahala.
Pamoja.